Yani kwa kwetu sisi tuna yani watu kama hao tunaitaga yani mitunga yani. Maana mitunga ndo wanafanyaga hivyo, ndo wanaanza kufanyaje, wanaanza kutumia nani. Sasa nika nani pale wakanifanyia manjonjo. Sasa yani nikaanza kushawishiwa kama kitu fulani vile, yani nikaanza kama kuvutwa, yani kuvutwa kuvutwa, mwisho wa siku nikaanza yani akili ikaanza kuja kufanyaje, kutamani kula ile nini, ile nyama. Sasa mimi sijui ni nyama gani, naelewa. Nikasema ngoja nionje, nikaonje ile nyama. Yani nilipoionja ile nyama, yani nikanipa msisimko mkali, nikasisimka. Alafu ya baridi. Naelewa, nyama mbichi hapo yani, nyama mbichi.
Hiyo ni kwenye unaota hapo.
Yani naota hapo nakula nyama, naelewa. Nilipo kula ile nyama, yani ambaye ananipa ile nyama ile, yani ni bibi. Kuna bibi fulani hivi ananiletea kula kula, ning'ang'aniza, alafu ananitishia amani, naelewa. Akanipa na yule nani, akanipa na ninywe, sikujua sijui ni nini. Mimi nikasema kwamba ngoja ninywe ili ni nani niepuke mengi. Nikanywa ile, nipokunywa. Nipokunywa hivi, nikaja nikafanyaje? Nikashtuka tena ile niposhtuka ni asubuhi. Nikasema kwamba hapa ngoja nimwambie tu mke wangu kabisa. Naelewa. Maana hivi nisije nikahifadhi mambo mengi, ikaja ikawa ni hatari kwangu bila kujua mke wangu. Mke wangu nikaamka asubuhi nikamwambia, mke wangu nataka ni huyu mwanamke ambaye naishi naye sasa hivi.
Huyo mwanamke ambaye unaishi naye sasa.
Nikamwambia mke wangu, yani nimeota ndoto yani ya ajabu sana ambayo sijawahi kuota. Akasema ndoto gani hiyo mume wangu? Niambie basi, niambie. Akaning'ang'aniza sana nimwambie. Mimi nikamwambia, yani nimeota ndoto ambayo yani sijawahi.
Kwa hiyo ukamuelezea.
Nikamuelezea.
Baada ya kumuelezea,
Nipomuelezea pale akasema, haya mbona kawaida tu, mbona watu wanaota tu hizo ndoto. Na mimi nikasema, ni kawaida. Mimi mbona naona kaini kama naota kama kweli. Naelewa. Akasema, kama kweli. Labda siwezi jua. Na mimi nikasema kwamba ila hii inatakiwa nijue vizuri. Kwani naota ndoto za hivi? Sema sawa.
ehe,
Baada ya muda mrefu kupita, nilianza kufuga paka. Tena paka walikuwa ni wengi tu.
kwa nini ulikuwa unafuga paka?
Hata mimi nilikuwa sielewi, maana akili yangu ilibadilika tu ndio ikawa vile, yani nikawa napenda tu vitu, yani kufuga vitu kama hivyo, yani kama paka. Naelewa. Nikaanza kufuga paka. Paka alikuwa ni wengi sana. Naelewa. Sasa mwisho wa siku mke wangu nikaja akaja kunipikia tena chakula ni nini kizuri. Nikamuuliza, mke wangu, mbona yani unapika yani chakula kitamu sana? Unatumia mafuta gani au unatumia nini? Mbona kinapendeza sana, yani mimi nikikila yani nasikia furaha kweli. Akasema kwamba nitakwambia. Naelewa. Na mimi nikasema kwamba si uniambie tu. Akasema mimi nitakwambia. Akasema sawa. Hivyo hivyo nikaanza kuishi na maisha yangu tu hayo ya kufuga paka, paka zinazaliana vizuri tu safi. Naelewa. Hasa mwisho wa siku, yani baada ya muda mrefu kupita, na mimi nikaanza yani kuwa na hisia yani ya kubadilika, na mimi nifanyaje? Yani kuwa yani na mimi niwe kama nini? Kama paka ambao nawafuga mimi.
Wewe kama paka?
Niwe kama paka.
Yaani ulianza kutamani kwa hivyo?
Yani nilitamani sana niwe kama hivyo. Naelewa.
Ilikuwa ni akili ya kawaida au ilikuwa ni nini?
Hata mimi sikujua, maana mimi akili yangu tu, yani akili yangu ilinijia tu niwe vile. Naelewa.
Ehe, baada ya hapo
Hivyo sasa nikaanza na mimi kufanyaje? Na mimi nikaanza kutamani. Yaani ninavyowaona paka wana survey, wanafanyaje, wanacheza pale. Kuona mimi yani napenda sana yani kucheza nao, naelewa. Kuona mimi nikaanza yani kuvuta taswira tu na mimi bora tu niwe na kwenye umbile la paka. Naelewa. Sasa siku hiyo yule mke wangu ndo akafanyaje? Ndo akaniambia kwamba twende sehemu fulani, mimi natafanyaje? Mimi naenda kusalimia huko. Nikasema sawa, twende. Naelewa. Tukaenda. Tulipoenda tupo njiani, maana mimi nilimuelezea yale yote, nikaanza kumwambia yani hawa paka nawapenda sana. Yaani mimi na mimi ningekuwa hivi, ingekuwa vizuri sana.
Ulivyomuelezea hapo akawa anasemaje?
Yeye akaanza kusema, yeye akacheka tu akaniambia kweli unahitaji kuwa hivyo? Nikasema ndio, yani nahitaji, yani nahitaji nikibadilika, yani Yani niwe na furaha tu, yani wanavyocheza paka hawa na mimi niwe na amani kama hawa. Akasema hapo yani umeongea yani kati ya siku zote leo ndio umeongea kitu cha ukweli. Yani umeongea kitu yani cha uhalisia. Na mimi nikamuuliza kwa nini? Maana hapo yani sijawahi kukusikia umeongea hivyo. Nimekwambia kwamba hebu ni kwani kuna tatizo? Nikamuuliza mke wangu. Akasema hakuna tatizo. Ila akaniuliza unahitaji kuwa paka? Na mimi nikakubali. Nahitaji. Naelewa.
Ukiwa na akili hiyo hiyo?
Yaani nikaona hiyo hiyo yani mimi namwambia kabisa kwamba ananiuliza kwamba unahitaji kuwa paka na mimi nikakubaliana naye nikamwambia ndio. Naelewa. Akasema ah, akacheka pale, alikuwa na kicheko cha dharau, naelewa. Akacheka pale akasema sawa. Naelewa. Imefika pale ndo tupo njiani hapo tunafanyaje? Tunaelekea sasa kule safari hiyo tunaenda kwa miguu. Tumefika pale. Akafanyaje? Akagonga mlango, yani kama nyumba fulani hivi ya manyasi. Naelewa. Ina nani, yani mlango wake yani ule wa kusogeza inaitwa nani, mabanzi yale ya kusogeza yale. Naelewa. Akagonga paka mara tatu. Ikasikika sauti ndani. Karibu, ingia ndani. Naelewa. Alipoingia na mimi akaniita na mimi nikaingia. Tukakaa pale sebuleni, ilikuwa ni chumba na sebule. Naelewa. Yaani kile chumba kule yani hakina mlango pale chumbani au wala pazia. Lakini kula huwezi kupaona, yani ni giza. Naelewa. Alafu na ile nyumba yani ilikuwa yani maana mimi nilipokuwa nakuja, maana niliona tu yani hata dirisha yani sikuona. Naelewa. Nilipoingia mle ndani kawa giza kabisa, yani giza. Yaani pale sebuleni ni sawa panaonekana, yani mnaonekana vizuri. Lakini kule chumbani ukiangalia hivi ukiona yani ukiangalia pale kwenye mlango kwenda kule chumbani ni giza sana. Tumekaa baada ya dakika ngapi? Dakika 2 mke wangu akaitwa kule chumbani. Akaenda. Alipoenda akakaa baada ya dakika 6, dakika 10 hivi, na mimi nikafanyaje? Na mimi nikaitwa kwamba njoo. Nikaenda.
Alikuita ni mkeo au ni mtu mwingine?
Yaani ni mke wangu akaniita, na mimi nikajua kwamba huyu si mke wangu kaniita, huko ni chumbani, ngoja niende. Naelewa. Nikaenda kule mpaka chumbani. Nimeenda kule chumbani, nipokaa baada dakika yani ukapita muda fulani hivi, nikaanza kuona lakini sioni, yani hata kushika kitu hivi, yani mpaka nipapase papase. Naelewa. Mke wangu nilipokuja kuangalia vizuri, kavua nguo zote. Alafu na mimi ananiambia nifanyaje? Nivue nguo zote. Nikamuuliza mke wangu, kwa nini unaniambia kitu kama hicho? Mimi nivue nguo zote kuna nini? Naelewa. Wewe naomba tu uvue nguo. Naelewa. Nikamwambia kwa kweli mimi siwezi kuvua nguo bana. Mimi nikakataa. Akaniambia wewe vua tu nguo bana. Naelewa. Na yule nikasikia sauti inaongea, naomba uvue nguo.
Hiyo sauti inatokea wapi?
Sielewi inapotokea. Ikavua, nikasema hebu ngoja nivue. Nikavua zile nguo. Nikavua zote. Nikabakia kwenye boxer. Akaniambia vua na hiyo ubaki uchi wa mnyama. Nikasita. Yaani nikapigwa na butwaa, nikajiuliza, nivue tena zote? Sasa itakuwaje? Ikasikika tena ile sauti ikaniambia vua zote nguo, yaani usibakize hata moja. Nikajiuliza hapa sawa. Nikavua. Nilipovua nikasubiri nikanani pale. Mke wangu akafanyaje? Akaleta kama nini? Yaani kama chakula. Akatenga pale. Tukafanyaje? Yaani tukakaa hivi hivi yani bila kufanyaje? Yaani bila kuvaa, bila kufanyaje? Tukaanza kula kile chakula. Tumekula kile chakula, yani kile chakula ni kama anavyopika gani, anachopika gani mke wangu, yani kitamu. Alipomaliza pale, tulipomaliza kula. Tulipomaliza kule pale, mimi nikasema kwamba hiki chakula ni, nikajisemea tu kimoyomoyo, chakula kitamu kweli. Sikutaka kumwambia mke wangu, ila moyo kanisita. Tulipomaliza chakula pale nikamwambia, mke wangu, hiki chakula kitamu sana. Akaniambia kitamu? Unataka kujua kwamba kinatumiwa na nani kitu gani kuwekwa kwenye chakula hicho? Na mimi nikahitaji yani nijue kwa, yani nikamjibu kwa haraka haraka ndio. Naelewa. Akaniambia, yani chakula ambacho mimi nakupikiaga, Na chakula ulichokila hiki. Yani mafuta ambayo tunatumia sisi ni mafuta yani ya maiti. Nikashtuka. Yani mwili ukasisimka yani. Nikajiuliza nini? Yani kapata kama mshangao fulani hivi. Nikasema ndio hivyo. Ndio maana ni kitamu. Akasema haya bana. Naelewa. Tume nani pale tulipomaliza nikafanyaje? Tukasikia tena ile sauti imefanyaje? Imeongea kwamba nyanyukeni. Tukanyanyuka. Tukasimama, yani tukapangana kama tukapangana hivi. Tukaanza sasa kufanyaje? Mke wangu akaanza kuniambia unahitaji kuwa paka? Na mimi nikamwambia ndio nahitaji kuwa paka. Elewa. Unahitaji kweli kuwa paka? Ndio nahitaji kweli kuwa paka, nahitaji sana. Naelewa. Mke wangu akasema sawa. Ile sauti ikacheka. Ilipocheka ikasema kwamba hongera sana. Sauti yani sauti ya kike ya ubibibi fulani hivi, yani ya kimama kabisa, yani kiutu uzima inaongea, hongera sana. Maana sijawahi kupata mtu kama wewe. Yani hongera sana. Na mimi ambapo ananiambia na mimi moyo yani unafanyaje? Yani unapiga. Elewa, nikasema sawa. Akafanyaje? Akapewa mke wangu kitu yani kama dawa.
Alipewa na nani?
Alipewa, hata sikuelewa, sijui aliupokeaje ile dawa, sijui alitoa wapi. Naelewa. Nikaona tu ameshika, amefanya, ameshika yani ameshika dawa mkononi. Aliposhika dawa, yeye akafanyaje? Akalamba ile dawa. Akalamba mpaka mara tatu. Alipolamba mpaka mara tatu, na mimi akanipatia, akaniambia shika na wewe ulambe hii dawa. Nikamwambia ya nini? Wewe lamba, si unataka ubadilike wewe paka? Mimi nikakubali ndio. Basi lamba hiyo dawa. Nikalamba ile dawa. Nilipolamba ile dawa, nimelamba mpaka mara tatu. Nikasikia ile sauti inaongea. Utaongea yani kimoyomoyo kwamba nataka niwe paka, nibadilike niwe paka. Mke wangu nipokuja kutamaki, ashabadilika amekuwa paka.
Mke wako.
Mke wangu yani. Hasa nikashtuka. Sikumuona pale, nikaona tu paka tu. Nikajiuliza, hii paka imetokea wapi? Naelewa. Nasikia na yenyewe inatoa sauti. Naelewa.
Nini inatoa sauti?
Paka inatoa sauti. Sasa nikasema kwamba hebu ngoja na mimi, inaniambia kwamba fanyaje? Ongea, yani inatakiwa ongee yani kimoyomoyo kubadilika kuwa paka. Na mimi nikaongea kimoyomoyo. Na mimi sikujua kama nilibadilika na mimi nikawa paka, lakini kwa muonekano nao uona naona yani wenzangu ni paka wote. Na mimi yani na wenyewe wananiona kama nini? Kama paka. Elewa. Tulipomaliza baada ya dakika 10 yani 15 vile, yani tuminani pale sasa, yani kama kucheza cheza pale, yani tunacheza cheza pale. Nashukia kama mlango ukafanyaje? Yani sauti, yani kama yani hisia yani kama za kusikia nasikia, naelewa. Yani ikagongwa kule mlango. Naelewa. Ulipogonga kule mlango nikafanyaje? Nikaenda kufungua. Akaenda yule bibi yule, akaenda kufungua ule mlango. Alipoenda akamwambia karibu.
Bibi gani huyo?
Yule yani sikujua alitokea wapi. Ili niliona tu kama mtu ili katoka tu pale kwenye nini? Pale mlangoni tu yani hivi. Nikamuona tu mtu yani anatoka. Sikumuona kwamba ametokea wapi. Sasa nikaanza kujiuliza au labda huyu ndo alikuwa anayeongea au vipi? Nielewa. Wakaongea pale nje na sisi nikafanyaje? Mke wangu akabadilika akawa nini? Akawa binadamu. Naelewa. Mimi nikamwona kabisa huyu ni binadamu, naelewa. Na mimi akaniambia kwamba na wewe sema kwamba ubadilike wewe binadamu. Na mimi nikafanyaje? Nikasema yale maneno nikabadilika nikawa binadamu. Nilipobadilika kuwa binadamu, yaani nikaanza kuhofia sasa pale, tukatoka pale sebuleni. Tulipotoka pale sebuleni tukakutana na yule mtu ambaye alikuwa anaongea na yule bibi pale. Walikuwa wanajadili mambo. Waliponiona, walipomuona mke wangu na mimi waliponiona, akapata na mshangao. Nao amekuja kufanyaje huku? Bibi akamkatisha njiani akamwambia Akamwambia kwamba lililokufuata sio hilo. Lililokufuata nimekuita mimi nikwambie jambo. Unaelewa? Wakanani wakaelezana huko alipomaliza, na sisi sasa wakaja wote tukaambiwa kwamba usiku mnahitaji sana mfanyaje? Muwai.
Lini?
Usiku, yani huo usiku sasa. Kwamba yani tuwai. Sasa yani tuwai.
Mwai. Aha.
Aliponiambia aliposema kwamba yule bibi turudi usiku, na mimi nikapata na mshangao. Naelewa. Mke wangu akaniambia twende, ushasikia kwamba turudi usiku, kwani hujaelewa nini? Naelewa. Akasema sawa twende. Tukaenda mpaka nyumbani. Hiyo mida saa 10 hivi jioni. Tukaenda pale. Mke wangu akaandaa chakula mida saa 12 hiyo. Saa 1 muda wake kama ule ule. Tukala, tulipomaliza kula tukakaa pale dakika ngapi vile, yani ikafika saa 2. Akaniambia umeshasahau, tujiandae twende. Nikamwambia tujiandae na nini? Ushasahau au? Si twende kule tu, tuambiwa saa 2 ya usiku. Akasema kwamba kwa tunaenda hivi hivi nani, wakati tunajua kabisa kwamba yani nani vitisho vingi nani hapa njiani humo. Akasema kwamba wewe nani kabisa, si unasema kwamba unabadilika unakuwa paka au? Akasema kumbe hata sasa hivi nikitaka nabadilika na kuwa paka. Ndio. Kumbe. Akasema sawa. Naelewa. Mke wangu akajibadilisha yeye akawa paka. Na mimi nikajibadilisha. Naelewa, nikasema yale maneno yangu nikabadilika.
Mlikuwa kuna maneno mlikuwa mnasema.
Maneno ambayo tulikuwa tunasema. Naelewa. Tulipomaliza pale tukafanyaje? Tukatoka sasa. Yaani atutokee mlangoni. Naelewa. Yaani unachukua tu ushatoka nje. Naelewa. Yaani unapitia tu kama kwenye kona, unachukua tu ushatoka nje tu. Naelewa. Hivyo hivyo safari. Safari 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 safari. Yaani tunapishana nao watu hivi, yani wanatuona, yani tunapishana nao hivi, yani hiyo mida ya saa 2 hiyo. Naelewa, maana tunapita kwenye majumba ya watu. Naelewa. Unapita tunaenda yani mida hiyo tunafanyaje? Tunakimbia. Tulipofika pale tukakuta tumeshafanyaje? Tushachelewa. Na tukakuta wenzetu wameshafika. Naelewa. Yule bibi akatuloma akasema kwamba kwa nini mmechelewa hivi? Naelewa, akatuambia hamna. Tulikuwa tu tunaomba mtusamee. Naelewa. Na mimi yani mpaka kufikia hapo sijaelewa sasa kwamba inakuwaje? Yani kwa nini mpaka nimefika hapa, yani inakuwa kuwaje? Naelewa. Nikaona yani maana nipo nani tulipofika pale akabadilika akawa mtu na mimi nikabadilika nikarudi kwenye umbile langu, yani tukawa kama watu sasa. Naelewa. Lakini mida hiyo ambayo nimebadilika mimi nikawa kama mtu, sina nguo ila nimevaa tu yani yani ka nani fulani tu tumejifunika. Naelewa. Mke wangu amejifunika tu nani chuchu na nani na huku na nani na chini huku. Tulipomaliza pale tukaanza sasa kunani kupangiwa kwamba sisi natakiwa tuwe nani, maana mimi nilitajwa mke wangu afu na yule dada ambaye alikuja, afu nafanyaje, afu na yule bibi. Naelewa. Wale wengine wana wenyewe wakafanyaje, wakawekewa nani kwamba wanatakiwa waende sehemu fulani wakachukue hiki na hiki. Na sisi tukaambiwa kwamba inatakiwa twende kufanyaje, twende sehemu. Naelewa. Akasema sawa. Walipo nani wakasema kwamba basi twende. Naelewa. Bibi akawa muongozaji. Tukaongozana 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 mpaka kwenye ile duka.
Duka lipi? Na la nani?
Yaani duka la mchungaji. Maana kulikuwa kuna mchungaji alikuja pale akafungua kiduka chake. Naelewa, alikuwa na familia yake. Sasa sisi tulikuwa tunataka tukufanyaje? Kumharibia ili asiuze, yani tumwekee mikosi. Naelewa. Tukaingia mle dukani, akaanza bibi akaingia. Akaanza mke wangu akaingia, yule mwingine mimi nikafuata.
Mnaingiaje?
Yaani kimazingara. Yaani unashtukia tu ushafanyaje? Ushaingia. Naelewa. Tukaingia wote tukakamilika wote wanne. Tukaanza kuchezea sasa ile duka sasa.